Usiwe mbali nami, mpenzi, usiwe mbali nami, mpenzi, usiwe mbali nami, mpenzi, I need you in my life.
Juhudi ni ya mipango, ndo njia ya kufikia malengo. Thubutu, piga hatua mbele, mimi wewe na yule mpaka kilele.
Good morning Africa. Hii ni salamu pia kwa Waafrika barani Afrika. Uamkapo asubuhi, dondoo za mazoezi ni muhimu sana kwako. Baada ya utabiri, kwa ufupi tunaiangalia Afrika kihabari. Na kama bado umelala, basi ni vyema ukaamka na sauti toka
Idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Watanzania, hebu tuzungumze magazeti bila kusahau matukio,
Nikiripoti matukio kutoka Chamwino mkoani Dodoma.
Polisi mkoani hapa wanaendelea na uchunguzi wa matukio hayo.
matangazo na hata michezo pia. Ukiwa bado njiani ama safarini, tutasalimiana, kwani wewe ni mtu muhimu kwetu na una kila sababu ya kupata muhtasari wa habari pamoja na burudani zaidi. Good Morning Africa.
Kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 4 kamili asubuhi.
This is Radio Free Africa with the sounds of Africa.
Radio Free Africa, sauti ya Afrika inayofika kusikosikika na kusikika kusikofikika. Siku ya 22 ya mwezi Januari 2016, saa ya kwanza ya matangazo ya alfajiri. Leo ni siku ya Ijumaa. Habari ya popote ambapo unaisikiliza RFA, msikilizaji kutoka Uvira, Kampala, Bujumbura, Kigali, Dar es Salaam, Mwanza, Nairobi, Malawi pale Lilongwe na maeneo mengine ambapo msikilizaji upo nasi katika masafa ya FM, masafa kati, pia katika internet na kusabahi. Mimi ni DM katika saa ya kwanza ya matangazo ya alfajiri. Hata mimi ningekuwa na uwezo ningemuoa malaika, kwa sababu malaika hawana makosa, lakini pia wanaweza akafanya vitu vifanyike, wanaweza hata wakapaa, lakini sina uwezo huo.
Ladies and gentlemen, this next song comes from Tanzania. It's a song in Swahili, a love song. It simply says, Malaika nakupenda malaika, which simply means, I love you, my angel.
Radio Free Africa, the sound of Africa.
Wow. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Ningekuoa madiwe, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we, wo ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa Nifanyeje kijana mwenzio, nashindana mali sina we, ningekuwa wa malaika. Nashindana mali sina we, ningekuwa wa malaika. Ewa.
Good Morning Africa.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, Stoki, wo ningekuwa wa malaika. Nashindwa na mali sina we, wo ningekuwa wa malaika. Ningekuwa wa malaika. Ningekuwa wa malaika.
Good Morning Africa.
Naisikiliza Radio Free Africa ikipatikana katika masafa ya FM, masafa kati, satellite, bila kusahau kwenye mtandao kupitia www.radioafricatz.com.
Chukpa money. I don't switch. I don't switch.
Good Morning Africa.
Kwetu Tanzania.
Free Africa.
Kama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana we? Kujibandika madaraka siyo yako bwana wewe. Kama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana we? Kujibandika madaraka siyo yako bwana wewe. Nimesikia tetesi kuwa una lolote, hata kazi unaye. Unazurura mchana kutwa kupita kurandaranda mitaani.
Good Morning Africa.
Nimesikia tetesi kuwa una lolote, hata kazi unaye. Unazurura mchana kutwa kupita Pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha UDA, karubandika yoyo. Acha vituko e baba, usinione bwege baba, karubandika usinione bwege baba,
Good Morning Africa. Radio Free Africa. Good Morning Africa.
kwa kukubali wito wako karubandika kwa kukubali wito wako karubandika
Radio Free Africa. Radio Free Africa. Good Morning Africa.
Hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba.
Radio Free Africa.
Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie, kumbe bwana yule hana kitanda wala shuka, pakulala hana, analala kwenye stendi ya basi, pakulala hana, anakesha kwenye kituo cha UDA, karubandika yoyo. Acha vituko e baba, usinione bwege baba, karubandika usinione bwege baba,
Radio Free Africa.
kwa kukubali wito wako karubandika kwa kukubali wito wako karubandika hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba. Akiingia kwenye baa, kazi yake kuomba bia. Akiingia kwenye baa, kazi yake kuomba bia. Hana hata aibu sigara pia anaomba. Mitaani na kwenye mastovu jitangazia kuwa yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani yo. Kumbe sivyo hivyo. Usinione bwege baba, karubandika usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako karubandika kwa kukubali wito wako karubandika hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba. Marisha, Marisha, kazi kwako baba, leta ngoma.
Usinione zoba kwa kukubali wito wako. Kalubandika zilipendwa hapo saa 11 na dakika 14 saa za Afrika Mashariki. Saa ya kwanza matangazo ya alfajiri kutoka RFA Dar es Salaam, tukishirikiana na wenzetu pale Ilemela Mwanza Tanzania. Atakuwepo David Azaria, David Ote. Na hapa Dar es Salaam mimi Dennis Mwasalanga, tukienda wote paka pale saa 12 kamili za asubuhi. Muda huu imefika muda wa watu makini mazoezi. Tujaribu hii
Ah ouais! Les gens n'aiment pas les gens, mais les gens avancent. N'est-ce pas le parrain Max Cité? Le retour en force de Jeff Bogolo Bango premier. Ça va se sentir. Potorino El Samouraï, le roi de Zamunda. Laissez tomber, affaire à suivre. Tozo, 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 tozo. C'est le taco, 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 taco. Atako, atako, taco, Babila. Tout le monde. Denise Auguste le Magnifique. Sibani, Zoa, Mwana Runayo, Zoa, Mwana Runayo.
Good morning, morning Africa. Good morning.
Mazoezi ni mchezo na michezo ni afya.
Naweza leo nikafanya mazoezi kwa siku 2, then siku ya tatu, ya nne nasahau.
timu mazoezi hili tuongee tu hapa katika 15678 na RFA alfajiri. Timu mazoezi tu, wanaolala msijali, mnaweza mkatusikiliza alafu tuone wanasemaje Watanzania na Waafrika wenzetu ambao wanapenda kufanya mazoezi, ambao kwetu neno moja tu linatosha kutuambia kwamba bila kufanya mazoezi ni hatari kwa maisha yako.
Kwa habari moto.
Moto za kitaifa, kimataifa, biashara, burudani na michezo. Tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa.
Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel.
Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem.
Swali moja tu ambalo huenda ni vizuri tukalijibu kila siku, msikilizaji. Timu mazoezi ya Good Morning Africa saa ya kwanza. Je, jambo gani jipya unalijua kuhusu mazoezi? Kwa nini watu wengi hawana utamaduni wa mazoezi? Lakini pia unaweza kuniambia ni zoezi gani rahisi unashauri watu walifanya, rahisi kabisa, ambalo hata wewe wala uhitaji daktari, rahisi kabisa. Tuone hapo walioamka.
Ah ouais, les gens n'aiment pas les gens, mais les gens avancent. N'est-ce pas le parrain Marcete? Le retour en force de Jeff Bogolo Bango premier. Ça va se sentir. Totorino El Samouraï, le roi de Zamunda. Laissez tomber, affaire à suivre. Toza, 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 toza. C'est le chaco, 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 chaco. Atako, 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 Babila. Tout le monde. Denise Auguste le Magnifique.
Sibani, joie, mwana runayo, joie, mwana runayo, joie, hene buga, hene buga, hene hene buga, hene buga, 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 hene température. Ah, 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 le Bokolo Dems.
Sarah Touré, Océane Communication. Kadi. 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 Atarak, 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 gak, gak, atarak, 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 gak, gak, atarak, atarak, gak, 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 atarak, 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 gak, gak, atarak, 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 gak.
Alaji, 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 Alaji.
Na tunaposema kufanya mazoezi tunamaanisha kwamba mzigo maalum, kasi maalum na muda maalum.
Le président Molokai Wesley, l'homme toujours très très fort. Maman Liliane Krebo. Anna, femme d'affaires très très forte à Ouaga. Zim Tigbe, la voix des lions. Innocent Versace, bébé Ramazani. Babou, c'est la famille. Alain Boni, Big Manager. Japres depuis Ouaga. Charles Blé Goudé. Awa Stallone.
Jeff Bango, Dio raconta que nous on avance.
Alaji, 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 Alaji. Jeff J, multimilliardaire en euros.
Radio Free Africa. Sound Africa.
Tout le monde va position de tirer sur la piste et de danser. Tout le monde. Hein?
Ta, ta, hein, raka, ta, ane, ra, ta, ta, ane, ra, ta, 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 ra, ta, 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 ra, raka, ta, ta, ra, ba, ra, ta, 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 ra. Omar Barry, toujours platine d'or. Big Zada de Gagamuda.
Radio Free Africa, Sound of Africa.
Chatopo.
Hiyo inatosha. Kama haijakutosha kutoa jasho kama mimi bas. Anaitwa Masudi Chinga, yupo Nzega pale. Dennis, zoezi rahisi kabisa ni kuendesha bike, baisikeli, na washauri timu mazoezi wanaoshindwa kufanya chochote wafanye bike. Okay, safi sana. Anaitwa Omari Saidi Masudi wa Itumba Igunga, anasema tatizo watu wengi ni wachovu kufanya mazoezi, wakati mazoezi muhimu katika mwili wa binadamu. Lakini Sede Musa, okay, anasema kwamba yuko pale Tabora. Timu mazoezi ni zoezi la kukimbia tu bas, la tosha sana. Simon Marwa Mseti Wenzega Tabora anasema zoezi rahisi kabisa ni kula mbio ili mwili uwe safi, sio kujinenepea tu bila mpango. Fanya mazoezi bila kusita. It's better. Anasema it's better. Safi sana. Ngoja nimalize wachache kisha twende moja kwa moja katika somo la siku ya leo, DM na David Azaria. Okay. Kishoko Manyori Nyamuswa na wapa pole wote wanaokerwa na mvua inayoendelea kunyesha kote nchini. Huyu anaitwa Ntiga Kalungu, unapatikana Kitwe, Zambia. Tufanye kazi kwa bidii, kwa mtaji huo maisha ni mepesi sana. Dennis, sisi tunataka kucheza pop. Sijui kama ipo karibu hapa pop. Lakini Good Morning Africa, ngoja tutangue kanuni labda kidogo. Anasema kwa mtu anaelewa kulipa hii bana, hii si ya leo hii. Asante wewe ambaye umetuma katika 15678. Namuona pia hata kutembea kwa miguu ni zoezi tosha sana, usipande gari kila mara. Huyu anasema ni mwalimu Kanagana wa Pohama Sekondari Singida, Songe la Zigzig. Namuona pia Mwita Itembe toka Nko Ngore Tarime. Naona push up ndio zoezi zuri bwana, rahisi kuliko yote. Push up au ama unaweza kutafutia jina hapo.
Radio Free Africa, Sound of Africa.
Nimalize jamani na ujumbe wa Bundala Tabu wa Isalalo Nzega. David DM, hizo sebene zinanifanya nifanye mazoezi vema kabisa. Saa 11 tayari na dakika 25 saa za Afrika Mashariki.
This is Radio Free Africa. Good Morning Africa, na hili ni somo la leo. Good Morning Africa, na hili ni somo la leo.
Ukiulizwa, ukipata nafasi ya kuulizwa, ndugu yangu msikilizaji ambaye unaisikiliza RFA, je, ungetamani upewe maarifa kwa lugha gani? Hivi unaweza kusema lugha gani?
Mrejesho na chokisema unaweza kaniambia katika 15678, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook unatafuta RFA Alfajiri. Facebook RFA Alfajiri 15678, andika neno asubuhi, acha nafasi, andika maoni yako hapo, kisha unatuma kwenda 15678. Sawa sawa. Na naomba iwe ni maoni mafupi, sitaki yale maoni kama ya Sechus. Anajua mwenyewe huwa anatuma nini katika Facebook yetu ya RFA Alfajiri, na kila siku namuona hapa, anajua mwenyewe huwa anatuma nini. Unaweza kaangalia hapo. Watu makini, watu intact, twende kwenye mada moja kwa moja. Mengine mengine peleka kule mtaa wa 18. Gwiji mmoja wa elimu bwana aliulizwa, je, nini kifanyike kuboresha elimu yetu? Akajibu, nipo kwenye elimu zaidi ya miaka 50 hivi, lakini ukiniuliza nini kifanyike nakosa jibu kabisa. Utakumbuka harakati za hivi karibuni za Profesa Joyce Ndalichako za mfumo wa madaraja na GPA, ambapo jana taarifa zilizosheheni ni zile za kufuta GPA na kusema turejee kwenye mfumo wa zamani, kwamba Dennis umepata division 1, yani daraja la kwanza, la pili, la tatu, la nne, au umetaga. Yani ukitaga umetaga tu, hamna namna nyingine ya kuiweka kuiremba eti tumepata si. Yai ni yai tu, au vipi? Au vipi bwana? Lakini gwiji huyo alipoulizwa kwamba tufanye nini, anasema anakosa jibu, afanye nini. Sasa mimi nimekuwa nikijaribu kutafakari hivi nini kifanyike, kwa mfano kwenye swala la lugha. Na wewe ukiulizwa hivi tuongee lugha gani, mwalimu akiingia darasani, mwalimu Mkanagana ufundishe kwa lugha gani, mwalimu Steve, ili mtu akuelewe. Je, Kimasai au Kichaga au Kinyakyusa au Kinyiha au Kisukuma au tufanye tu kile cha kule Tarime au tufanye nini, labda Kimang'ati au Kiswahili au Kifaransa, Francophonic wanajua, au tufanye lugha gani? Yaani unakuta mtu amechanganyikiwa yeye. Lakini zipo shule ambazo zinafundisha Kiingereza, English medium school. Katoto nakuta kanamwangalia Dennis, kaambia, brother, sorry, can I speak to you? Sasa Dennis kama alina kidogo nashangaa, anakimbia, anaogopa. Naongea na huyu mtoto tena. Sasa utofauti wa lugha yani inatupa shida. Wewe sasa hebu niambie hapo katika 15678 na RFA Alfajiri. Lakini magwiji wengi wanashindwa kujibu. Yani hivi ni lugha ipi inafaa? Wengi wa sijajua kama huwa wanakimbia ama ni kweli kutoa jibu ni kazi katika mbio hizi za teknolojia. Huyu hapa anaitwa Profesa Suleman Sumra. Hebu msikilize kidogo.
Inawezekana kabisa kwamba vitu ambao wanavyofundishwa madarasani ni ya zamani kidogo kulingana na teknolojia na mabadiliko yanayotokea hivi sasa. Ya pili ilikuwa ni hii mtindo wa kuwa na private schools. Private schools ambao wazazi ambao wana uwezo wanamudu kuwapeleka watoto wao na wengi hawamudu. Sasa hizi private schools ukiona wanafanya vizuri zaidi kuliko shule za serikali, na hao wanaochaguliwa kuingia sekondari na kuingia form 4 na form 5 ni hao wanaotoka kwenye, wengi wao wanaotoka kwenye private schools. Tuna sehemu moja kwenye academics ambayo inasema kwamba policy lazima iwe ni evidence based, kwamba lazima tuwe na evidence. Na evidence, ukisoma research nyingi inasema kwamba lugha ya kufundishia lazima iwe ni lugha wanaita ni mother tongue, ni lugha ya mama. Na hapo Tanzania lugha ambayo kila mmoja anaifahamu ni Kiswahili. Sasa nchi nyingi kama Norway ina watu kama milioni 4, lakini lugha ambao wanaitumia kufundishia ni Norwegian. Japani lugha ambao wanatumia ni Japanese. Kila nchi ukienda, lugha ambao wanaitumia ni lugha ya nchi yao, sio kwamba wanatumia lugha ya nchi nyingine. Sasa hapa Afrika tumepata tatizo kwamba tulikuwa colonized na wameleta lugha yao kuja kutawala nchi hizi. Tanzania ni nchi pekee yake nadhani ambayo ina lugha moja inatumika kwenye kila sehemu. Ukienda Kenya kuna lugha 4-5 ambao ni muhimu.
Sasa itakuwa ni vigumu kusema kwamba hii lugha moja itumike. Uganda pia kuna tatizo, na hata Nigeria wanatumia lugha za kigeni kutokana na tatizo la huku ndani. Kabla ya skills ambao zinahitajika, uwe na nafasi ya kuajiriwa. Sasa hapo Tanzania employment inakuwa ni chini sana. Hata ukiangalia industrialization ambayo imetokeza, wanasema ni jobless industrialization, haicreate ile jobs. Sasa inatakiwa tuwe na sera ya industrialization ambao itaongeza uajiri.
David, hapo tunaweza tukaanza kuongea na wewe 11 tayari na dakika 32. Profesa Sumra hakwenda moja kwa moja kwamba Kiswahili, lakini alikuwa akitolea mfano wa mataifa mengine. Nadhani lugha ya wasomi wakati mwingine huwa ni ngumu, huwa hawaendi moja kwa moja, ila wanakuambia, wanakupa mifano, kwa mfano nchi fulani. Na hivi sisi tukijilinganisha na nchi kwa mfano ambazo tunazitegemea kiteknolojia, inaweza ikawa sawa. Hata mimi hapo anakosa majibu. David, upo?
Dennis, nipo Dennis.
Hali ya hewa vipi Mwanza leo?
Bana, kwa Mwanza hali ya hewa kuna mvua kwa mbali hivi, lakini tangu majira ya saa 3 hivi usiku kwa watu wale ambao wanakaa maeneo ya Buhongwa, wanakaa maeneo ya Usagara kule, wanakaa maeneo ya Mkolani, Nyegezi, hiyo maeneo ya Mkuyuni kuja katikati hivi kulikuwa na mvua, na mvua imepiga kiukweli usiku wa leo. Lakini wakati naingia humu ndani pia kulikuwa na dalili ya mvua, hususan ukijaribu kuchungulia maeneo ya kutokea Ukerewe huko, wingu limetanda kweli kweli Dennis. Kwa hiyo sijui sana, lakini kwa Mwanza hali si shwari sana.
Haya David, naomba nikuachie 15678. Mimi naanza kupita Facebook hapa. Prince Ndogosa Junior yuko 88.9 Simiyu Itilima DC. Mimi nimeamka nanyi. Naona ikiwezekana zifundishwe hata lugha 4 kwa ufasaha zaidi ili kusaidia watu kukabiliana na changamoto ya utandawazi, maana tunakoelekea ndio kwenye utumwa mpya zaidi. Bwana Prince Ndogosa unasema changamoto. Changamoto. Samuel Mara Mseti akiwa Nzega pale Tabora anasema mimi binafsi ningependekeza lugha ya kufundisha iwe Kiingereza toka kindergarten hadi chuo kikuu, maana siku zote samaki mkunje angali mbichi, sio kumkunja aliyekauka. Ila ukumbuke sera ya elimu inaelekeza Kiswahili na Kiingereza, na Kiswahili tayari ni lugha inatambulika, ni moja lugha ya kimataifa pia. Kuna vigezo vya lugha kutumika kimataifa, ni kwamba tayari iwe na mataifa mengi na watu wengi ambao wanaizungumza na kuitumia kama sehemu ya kuunganisha, kiunganishi cha jamii makazini, nyumbani pamoja na maeneo mengine. Lusekelo Barton Bukuku yuko Mbozi, Mbeya. Naona lugha zote mbili zafaa kufundishia, kwani hatuwezi kuacha Kiingereza na wakati utandawazi unatukabili, wala hatuwezi kuacha Kiswahili, lugha yetu ya taifa. Mshikamawili ni usemi tu wa Kiswahili. Ones Mhema Usangi, Kilimanjaro, Kiingereza na Kiswahili ndo lugha zitumike kuwafundishia watoto shuleni. Mwalimu Steve nakusubiri hapa. Hivi mnafundishaje kule shule? Ikiwezekana nitakutwangia. Ngoja niangalie uwezekano. Eliud Herman Mibanga wa Nyamtondo, Kaseme, Geita. Huku kwetu. Okay, good morning Sheikh Magembe na team technical. Mnasalimiwa na Eliud Herman Mibanga akiwa Geita, Nyamtondo, Kaseme. Okay, Herman yeye anasema kwamba wa Nyamtondo, nimekuona bwana, inatosha. Omar Saidi Masudi wa Itumba Igunga, hapo uwezekano upo tu kuwa na lugha ipi ipo Inatokana na wanafunzi katika uelewa. Nayo jamaa amepiga siasa. Side Musa Wanzega Tabora, DM, kwa muono wangu, ila lugha ya kufundishia inayofaa ni English tu. Goligota Magabe GGM Unit, labda zifundishwe lugha kama nne hivi, itasaidia sana kuelewa soma kirahisi. Unajua mngekuwa mnataja nne, lakini unanisaidia pia kutaja. Mbona mimi nilitoa mfano Kimasai, Kisukuma, Kinyakyusa, Kichaga, Kimakonde, au lugha gani nyingine? Hizi nimetaja lugha ni maarufu katika hawa watu ambao wanafanya watu wawaze huko, yani wale waigizaji, kuna lugha wanachagua hii waigizie. Mwalimu Venance Bwanduruko, Baba Emili wa Kilemba Kibondo, naona Kiingereza kinafaa kuliko Kiswahili, maana kwamba Kiswahili hawakijui watu wengi, hasa huko wanachanganya lugha mama na Kiswahili. Kama uwezi unakaa kimya mpaka mdomo unachacha. Salim Nasoro Sayungi wa Ngara Kagera, lugha nzuri ya kufundishia ni Kiingereza. Herbert Nelson Nsenga Igoma Mwanza, tuko pamoja. Charles Mjeshi anasema kwamba yuko Mererani, nimedamka na RFA. Na wasikiliza tunione wadau wanasema nini. Masudi Chinga yupo Nzega pia anasema mimi naona Kiswahili cha tosha. James Collins Kandonga toka Mbozi Mbeya, Kiswahili bwana. Masudi Chinga tuma mara moja, ila anasema Kiswahili tena. Zakaria Noah, rais wa Ungwana, yeye anasema kwamba Kiingereza kuanzia chekechea na kuendelea tutajidai. Elbarik Nelson Nsenga Huseni Nyangasi au Sakunguru from Vwawa Mbozi Mbeya, yeye anasema tu good morning Tanzania. Hapo umefagilia Kiingereza. Kulwa Gingila wa Nanga Igunga Tabora, mimi nafikiri ni vema zingetumika lugha za kimataifa Kiswahili na kufanya elimu yetu kukua na kuwa ya kimataifa na kuwezesha wasomi kuendana na mfumo wa kidunia. Emmanuel Chilimo wa Berega Morogoro, kwa upande wangu Kiingereza ni kuwajenga watoto imara kwa kuwa na masomo karibu yote. Boniface Innocent kutoka Ngara Kagera, kwa Tanzania yetu lugha ambayo ningependa itumike iwe shule za serikali za binafsi zote, ningependa lugha ya Kiswahili. Andrea John AJ toka Mololo Chato, kiukweli lugha inayofaa kufundishia ni Kiswahili. Peter Christopher wa Masumbwe, endelea kutuma, mwishoni pale tutafanya majumuisho. Mbogwe Geita, lugha itumike Kiswahili kufundisha, ila Kiingereza ibaki kuwa kama somo. Fred Pesa Mbili anasema kutoka Dar es Salaam 89.3, mimi naona lugha ya kibiashara ni Kiingereza tu itumike, hiyo itatufikisha pazuri. Profesa, hapana, ni Dr. Bashiru huyo hapa. Msikilize David, baada ya hapa utaendelea katika 15678.
Tunapozungumza elimu, tunasisitiza zaidi katika maeneo ya bidii na maarifa, nyenzo, lakini hiyo nyenzo ya maarifa na bidii ina uhusiano na haya mengine mawili, dira na historia. Ukiwa na maarifa peke yake na bidii, unalala umechoka, unapenda kufanya kazi, unatoka majasho, lakini hujui unakokwenda, hujui sababu zinazokutolesha jasho hilo, hujui chimbuko la hayo unayotaka kuyabadilisha yalete mabadiliko, utapata matatizo makubwa mawili. Pamoja na bidii yako, kwanza utachanganyikiwa, kwa sababu matokeo utakayoyapata hayatalingana na jasho lako, confusion. Lakini la pili ni kwamba majasho yametoka, umepoteza rasilimali, waste. Na nadhani haya ndio matatizo makubwa mawili tulionayo katika mfumo wa elimu. Hakuna ubishi kwamba hakuna juhudi za kutosha, lakini tatizo letu ni kwamba bidii hizo hazina muunganiko kati ya historia ya taifa hili, taifa ambalo bado lina kazi ya kujijenga na kujikomboa. Lakini pili, hatuna dira. Ile dira ya ukombozi tumepoteana nayo. Tunahangaika na kukuza uchumi na kupambana na umaskini kana kwamba Hayo hayana uhusiano na dira pana na ya muda mrefu ambayo haina kikomo. Hii mnayoita dira 25, hakuna jamii inayoweza kuwa na dira ya kikomo. Hakuna taifa linaloweza kuishi kwa miaka 5, 25. Dira ni ya kudumu, na kwetu sisi dira yetu ni ya ukombozi. Kwa hiyo nadhani msisitizo wa profesa kuhusu teknolojia ni mzuri sana, lakini kama hatutaunganisha na dira na falsafa ya taifa hili na historia, tunaweza tukatumia teknolojia kuvunja taifa letu sisi wenyewe.
Ni kosa gani mimi nimefanya? Shida ni nini? Basi nijue mimi.
Aya, Dennis katika namba 15678. Mazoezi ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, ndio maana mimi napenda kufanya mazoezi. Anaitwa Mazenzele mwisho ya dawa huyu Madefenge, anapatikana Buhondo Nzega. Lakini Dennis, bana, kuna sehemu moja umeitaja ukaitamka, umeitamka vizuri sana. Hongera sana Dennis Mwasalanga DM Nyamtondo Kaseme Geita. Umenikumbusha mbali bana. Na jamaa wa Nyamtondo huko, hongereni sana. Simon Maro Mseti kutoka Nzega, Tabora, Tanzania anasema lugha ya Kiingereza inafaa sana kufundishia, lakini ianzie. Shasoma ujumbe huu kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Dennis Mwasalanga kama nakumbuka. We Simon Marwa, hiyo hiyo moja unapeleka pande zote mbili, ni bora ukabadilisha. Kurwa Weja wa Kwimba, Mwanza, Tanzania anasema yeye angependa lugha ya Kiingereza iendelee kutumika kufundishia, kwani hiyo ndiyo lugha ya kimataifa, Kiingereza. Mwingine anasema ameamka pamoja na sisi jamani, lugha ila yeye kaandika lunga, nadhani alikuwa anamaanisha lugha ya kufundishia iwe Kiingereza kiwe kama lunga, lugha ya kitaifa. Huyu ni Deo Vincent kutoka Mlandizi, eh?
Kosa gani nilofanya mie?
Kiswahili pekee kinatosha. Elias Kayeye John, pande za Godown Tongi, Nzega, Tabora, Tanzania. Mboni kutoka Buhemba, bora ruga moja kuliko kuchanganya ruga. Hapo tunachanganya kabisa. Nadhani alikuwa anamaanisha bora lugha moja kuliko kuchanganya lugha. Kiswahili ndiyo lugha mama, kitumike na kufundishia. Henry Mwaluko kutoka Manyoni. Henry, Mwalimu Sima wa Meli shule ya msingi Kiomboi kule anasema lugha nzuri ya kufundishia ni Kiswahili. Huo ndio ukweli. Wengine watasema sana, lakini ukweli utabaki pale pale. Side Musa kutoka Nzega, Tabora, Tanzania anasema binafsi yeye anaona lugha nzuri ni Kiingereza, hata kama ukisafiri kwa nchi jirani usipate tabu.
Tuishi kwa amani,
Bwana Dennis, 11 dakika 44 hiyo.
unielewe
Kamata usukani huu kwa sababu 11 kama na dakika 50 hivi natakiwa.
pamoja,
Karibu sana 11 dakika 45, Dennis Mwasalanga.
tuishi kama mwanzo, tuishi kama.
We ngoja kwanza bana, malize Dennis kwanza.
Nimekupata David. Pia ukisema lugha ya kufundishia iwe Kiingereza, runga na ruga ziwe Kiingereza.
Kuna changamoto kama profesa alivyosema ambazo tumekuwa tukiimba miaka nenda rudi, sijui mapungufu wa matundu ya vyoo, madawati, walimu wafundishi, ni changamoto za miaka nenda rudi.
Lakini mimi nafikiri tutaitendea haki sana tathmini yetu kama tutaangalia tunaishi zama gani, kwamba mwaka 60 na mwaka 2015 mfumo ni ule ule wa maisha. Mambo kipi kinatutaka tufanye nini? Hapo ndo tunaweza tukapata majibu mazuri kwamba tunakwenda sawa sawa au tumepotea kidogo au tuko sawa lakini tuna spidi ndogo au tunakwenda haraka sana tunahitaji kupunguza spidi. Sasa mimi niseme tu kwamba tuko ndani ya utandawazi. Sifa kubwa za utandawazi ni kama tatu. Ziko sifa nyingi sana. Ya kwanza kabisa ni maarifa na ujuzi kutawala hisia. Maarifa na ujuzi vinatawala hisia na mitazamo ya watu. Sifa kubwa sana ya pili ya utandawazi ni ushindani. Ushindani kwenye kila nyanja. Ushindani wa kufikiri, ushindani wa kubuni, ushindani wa biashara, ushindani mpaka hata wa kuabudu, ushindani mpaka hata wa imani. Utandawazi, ushindani. Sifa ya tatu ya utandawazi ambayo ni kubwa sana ni teknolojia, tunaita mvuvumko. Maana sio kukua. Kitu kinapokuwa kwa haraka na kusambaa tunaita mvuvumko wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo tukitazama elimu yetu katika maeneo haya, nimesema utandawazi una sifa nyingi, lakini mimi naangalia maeneo haya kwamba je, sera inachokisema sasa hivi kinatuandaa sisi wa Tanzania kufiti kwenye sifa ya kwanza ya utandawazi, ambapo maarifa na ujuzi unatawala mambo mengine yote. Maana yake uamuzi wowote utakaofanya kwa maslahi ya Watanzania ni lazima utanguliwe na ushahidi wa kisayansi. Maana yake nini? Maarifa kwanza yatangulie. Uwe na ushahidi, hata ukiambiwa kwa nini umeamua hivi, unakuwa na ushahidi wa kisayansi kwamba nimeamua hivi kwa sababu ushahidi wangu wa kisayansi ni huu, sayansi inasema hivi. Lakini pia matokeo yake ya unachokiamua yajulikane kwa walengwa. Labda nitoe mfano mzuri tu. Profesa amezungumza hapa. Sera yetu ya elimu na mafunzo ukiangalia, amezungumzia kuhusu swala la lugha mbili. Kwa mfano, sera inasema tutatumia Kiswahili na Kiingereza. Nitoe tu mfano. Ni ushahidi upi wa kisayansi unaotupa nguvu za kuchukua uamuzi huo kwamba Watanzania wanahitaji kufundishwa kwa lugha mbili? Swali la pili katika hapo, je, matokeo ya kufundishwa kwa lugha mbili kila Mtanzania anayajua? Hatuwezi kufanya maamuzi kwa kubahatisha, kwa sababu utandawazi aidha umezwe au ukimbie. Hauna kutembea, hakuna vuguvugu. Ukimbie na maarifa au umezwe uwe kitoweo.
Ukimbie na maarifa au umezwe huwe kitoweo. Na mimi nimejaribu kutafakari sana maana yake. Mwalimu Steve, habari ya upo Ngorongoro au uko kwa bibi leo?
Yes. Niko Ngorongoro.
Na kusikia kwa mbali.
Mimi nakusikia vyema. Sijui habari ya Dar es Salaam. Hello?
Dar es Salaam vizuri. Nataka nikuulize swali moja. Hivi unafundisha kwa lugha gani darasani leo? Hiyo ushahidi kwa wengi.
Mimi nafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Kiswahili kwa mbali sana.
Kiingereza.
Ndio.
Okay. Kiswahili kwa mbali.
Kwa mbali kwa sababu kuna baadhi ya terminology zinakuwa ngumu kuzielezea, lakini media ni Kiingereza.
Okay. Kwa ni sababu tu ya terminology ama kuna sababu nyingine, Mwalimu Steve?
Hapana. Yaani kwa kifupi, yani kama mwanafunzi anaelewa vizuri kile anachokielezea, dakika 40 au 80 ninazotumia zote nitakuwa nitumie Kiingereza tu.
Inatosha hiyo hiyo, wala tusiongee sana. Asante Mwalimu Steve, wasalimie sana Ngorongoro.
Moja ya wadau wetu wa RFA akiwa pale Ngorongoro, mwalimu huyu nimemuuliza maswali kidogo, si mengi sana. Tayari saa 11 na dakika 51 na mada imeendelea kuwa hot. Ngoja tuangalie utabiri.
This is Radio Free Africa. Good Morning Africa, utabiri wa hali ya hewa. Good Morning Africa, utabiri wa hali ya hewa.
Mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Morogoro Kusini, mikoa ya Katavi, Rukwa, Mbeya, Njombe na Iringa. Naomba nirudie, mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Morogoro Kusini, huko matarajio ni hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Katavi, Rukwa, Mbeya, Njombe na Iringa, hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Tabora, Kigoma, Kagera, Geita, Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Dodoma, Singida na Mara, huko hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, pia kutakuwa na vipindi vya jua. Na Morogoro Kaskazini, Arusha, Manyara, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, huko hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, pia vipindi vya jua vipo. Angalizo kutoka TMA ni kwamba kutakuwa na mvua kubwa ambazo zinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Ruvuma, Lindi, Mtwara, Mbeya, Iringa, Njombe na Morogoro Kusini.
Yeah. Alhaji, Yakino, yo, oh na, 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 yeah. See the love I they see for your eyes, oh. Yeah, I love you, baby, and I think I'm your beauty making me to realize, baby, say never, don't bring it light. Yeah, yeah, yeah. Say you must marry me, you go love me, you go kill me, baby, you go follow me. Yeah. You're my remedy, you're my melody, you baby na harmony, oh, yeah, yeah. You go give me, yeah. Baby Palanga, I will show you love that you never see. Palanga, you're the mother of my two baby, baby Palanga, and if we like we make a three, baby, baby Palanga, I will love you forever. Oh na na, duro.
Kama tukiulizwa kipaumbele cha kwanza kwenye bajeti ijayo, kipaumbele cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne mpaka cha 10, tuseme ni elimu, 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 elimu. Kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, kipaumbele cha tatu elimu, kipaumbele cha nne ni elimu, kipaumbele cha tano ni elimu.
Katika machapisho ya siku ya leo, msikilizaji wa RFA, kisha baada hapo niondoke, napitia kwa dondoo tu, mengi zaidi ni pale saa 12 na dakika 30 saa za Afrika Mashariki, hapa RFA Dar es Salaam. Tanzania Daima limeandika maajabu sita ya Rais Magufuli. Haya hapa yanaandikwa na Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania limeandika wabunge tishio wabanwa bungeni, Zitto Serukamba, Bashi Zungu, Kubenea, Chegeni, Nyalandu wapelekwa huduma za jamii. Sofia Simba, Kingu, Heche watupwa kamati ya ukimwi, Ukawa wapinga. Mfanyabiashara ficha mwanamke shimoni. Tanzania hilo. Gazeti la Habari Leo limeandika nitatumbua majipu hadi yaishe. Ni Mheshimiwa Magufuli hapa ananukuliwa na Habari Leo, waomba wa Tanzania wazidi kumwombea. Wadau wapongeza kufutwa kwa GPA. Gazeti ya Nipashe lenyewe limeandika kwamba Ukawa waanza bunge kwa kumgomea Ndugai. Hatuhusiki na familia ya JK, wanasema UDA hapa wananukuliwa na gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi lenyewe linasema kwamba Membe amkosoa Rais Magufuli, asema kiuhalisia Hajapunguza baraza la mawaziri, asema ataka astake, atake astake, lazima atakwenda nje. Ada ya shilingi 60 milioni yapata watetezi. Dar es Salaam, wajumbe wa kamati 18 za bunge watajwa, Ukawa wagomea uchaguzi. Nimalize na gazeti la michezo. Gazeti la Bingwa limeandika kamua baba, kamua baba. Inasema kwamba Yanga yaikausha Majimaji 5-0, yarudi kileleni ligi kuu bara. Dani Lyanga mikononi mwa Pluijm au Pluijm, kesi yabadilishiwa majukumu. Kurasa wake wa nyuma imeandika patachimbika. Wenger asema mchezo wao dhidi ya Chelsea Jumapili ni hatari tupu. Sasa mpaka hapo mimi nakuwa sina cha ziada kutoka RFA Dar es Salaam. Pale kwenye mjadala kidogo wa somo ulikuwa tukiangalia swala la lugha. Umeona hakuna majibu ya moja kwa moja kupata maarifa. Tufanyeje? Hata mimi sijui. David, utaendelea. Mimi ni DM, asubuhi njema.
Kuwa kiongozi haina maana kwamba wewe una akili sana kuliko wengine.
Alafu mbunge anaendelea tu kuzungumza mambo ya kudadadek.
Tunahitaji kufikiri namna hii, tunahitaji kufikiri upya, tutoke hapa tulipo.
Kama Mwalimu angerudi leo, angelia machozi na kuzimia. Hawajabadilisha kitu chochote.
Haya, kudadadeki.
Mimi na Masawe tulikuwa na mtaji mdogo sana wa biashara gengeni. Kafanya fanyaje mpaka anamiliki duka kubwa? Karibu rafiki yangu, mambo yanaendaje? Yanakwenda basi ndugu yangu. Unasema? Ila Masawe, ulipokwenda nami nipeleke ndugu yangu. Mbona una fikra za kindezi wewe? Kikubwa ni discipline ya biashara. Hebu soma hapo juu. Jiongeze na Empower. Kikubwa jiongeze rafiki yangu. Acha biashara kuongoga vitunguu, utabaki robo.
Jiunge na mtandao pekee unaokuwezesha kukopa na kulipa kidogo kidogo hadi ndani ya siku 30. Kopa na kulipa kwa muda mwafaka, uongezewe kiwango cha kukopa kupitia mtandao pekee wenye M-Power. M-Power, sababu tosha ya kwa nini ukiwa na Vodacom maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako.
Mawasiliano huboresha uhusiano na inanoga zaidi pale unapokuwa na uhakika kwamba yule unayempigia simu utampata na kuongea naye vizuri bila simu kukatika katika. Na uhakika unaupata kwa sababu unatumia Vodacom, mtandao bora na ulioenea zaidi nchini na kupatikana kwa urahisi. Kuwa karibu na wale uwapendao bila kujali kona yoyote walipo nchini Tanzania. Mtandao bora na ulioenea zaidi ni sababu tosha ukiwa na Vodacom. Maisha ni murua. Vodacom, kazi ni kwako.
Ni kosa gani mimi nimefanya? Shida ni nini? Basi nijue mimi.
12 kamili, wale ambao wanatupata katika masafa ya FM takuunganisha na idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa ajili ya kusikiliza Amka na BBC. Lakini wewe ambao unatupata katika masafa ya kati
Ni nini?
utasikiliza Kumekucha Afrika kutoka Sauti ya Amerika,
Nipate kujua ni nini?
VOA.
Ni kosa gani nilofanya mie
Kwa niaba ya mwenzangu kutoka studio zetu za Radio Free Africa jijini Dar es Salaam, Dennis Mwasalanga
ambalo wesi oh.
DM, mimi naitwa David Azaria. Takutana saa 12:30 wakati wa Watanzania tuzungumze magazeti. Bye bye.